Allahu Akbar. Mwezi wa Ramadhan na kipindi ambao tumeishi ndani yake mwezi mzima ni kipindi ya kujitakasa, kurudi kwa Mwenyezi Mungu baada ya mwezi mzima kupoteza, kukosea hapa na pale. Sababu binadamu ni mtu ambaye ameumbwa ni mtu dhaifu, anaweza kufuata matamanio ya nafsi yake. Mara nyingine atashika haki, mara nyingine atashika batili, mara nyingine atatii Mwenyezi Mungu, mara nyingine ataasi, mara nyingine atakuwa mwema, mara nyingine atakuwa mbaya kwa sababu ya vishawishi vya nafsi na shetani. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi 11 tunaweza kuwa tumekosea kwa njia moja au nyingine, lakini inapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tunarudisha tena uhusiano wetu bora kati yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumcha Mwenyezi Mungu, kusimama usiku kwa ajili ya ibada na kufunga saumu. Ibada hii ni ibada ambayo imefanywa na hata umma za nyuma, na lengo lake ni kurudisha uchamungu kwa mwanadamu baada ya kuwa ameteleza na kukosea.
Yani maoni yangu kwa serikali ambayo iko sasa ni wakae chini na wapate kuelewana na kuweka Kenya mbele na kuangalia wale ambao watapata dhulma ni wanawake, watoto na wamama wazee. Ikiwa hii nchi itakwenda kuporomoka, basi hii nchi haiwezi tengelezeka. Tuangalie nchi jirani ya Somalia, takriban miungo kadhaa nchi hiyo imeshindwa kuinuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mizozo ya kikabila. Kenya tuzuie ukabila na tuunganishe Wakenya na fikra moja kwamba sisi ni Wakenya, na tudumishe amani katika nchi hii, na tumpatie rais ambaye ameteuliwa yuko katika kiti, tumpatie nafasi aweze kuhudumia nchi na aweze kutekeleza wajibu yake. Tunamheshimu kiongozi Raila Amolo Odinga na tunamuomba ashirikiane na rais ambaye yuko katika nchi ili Kenya iweze kusonga mbele. Rais hawezi peke yake na Raila hawezi peke yake. Lazima watataka wananchi ambao watawaongoza. Ikiwa leo wao watataka kuchoma nchi hii, leo hii wakitaka kuunguza nchi hii, leo hii wakitaka sisi tuwe marefiji katika nchi nyingine, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaondoa na atatupatia viongozi ambao wataunganisha Wakenya pamoja.